Nimeenda kama ni nataka nifanye haraka haraka niwahi, sijui nitawahi.
Shoga upo? Hodi.
Karibu.
Unaosha vyombo?
Nayo tena.
Hayo tena haujui siri ya urembo niliyoipata sasa hivi.
Wewe hebu niambie jamani.
Hey. Halo, wewe utabakia kuosha vyombo, utaona wanawake wenzio sisi tunapendeza.
Mama, mume wangu anayakubali hayo?
Niangalie kwanza leo nikoje. Mwanaume umeshamzoesha. Mwanaume ukimzoesha kila kitu anakuona bwege wewe.
Basi usimtukane mume wangu na wewe naye.
Sasa sikwambie mimi
Hata kama unaniambia sasa kama ya mume yametoka wapi tena jamani?
ndo nakwambia mimi mume wangu amekubaliana na hali yangu. Nikwambie sasa. Sasa hivi nimepata bwana.
Asante.
Nimepata bwana, ndio maana kanibadilisha.
Shoga, ndio maana naona mambo yako sio mazuri.
Ndio maana kanibadilisha, sina ona nauza na matunda sasa hivi.
Jamani. Mume wako sasa kijua.
Akijua ndio kitu gani? Hey, ajua sijua atajijua yeye mwenyewe. Mimi ninachokitaka nibadilishe maisha yangu. Hata wewe mwenyewe ukimpata bwana, lazima akubadilishie maisha yako kuanzia familia yako mpaka mume wako. Lazima mbadilike. Upo?
Nakusikia lakini hayajaniingia vizuri. Bwana.
Bwana, nimempata bwana. Yaani bwana, bwana, bwana unayemjua bwana kanibadilisha mimi, kabadilisha maisha yangu.
Shoga, naona tu umebadilika, umekuwa sio yule. Ni zamani nyuma ukuwa hivi kikweli.
Umeniona?
Kikweli kabisa.
Ningepata wapi mtaji? Ningepata wapi mtaji wa kuuza matunda? Ningepata wapi mtaji mimi jamani?
Asante.
Mambo yote ni Bwana. Takuwa na wewe nikupeleke sasa kwa Bwana yule akubadilishe maisha yako. Mwanamke mrembo, mzuri, unakosa bwana.
Ila kweli na mimi ni mzuri kidogo nalipa.
Wewe mwenyewe unalipa.
Nalipa na ndio maana bwana ananichunga, ananichunga, ananichunga kweli.
Mume wako sasa, mumeo.
Yaani ananichunga hataki, yani nikikora wewe uko wapi? Wewe uko wapi? Nakwambia ananichunga, ananihangaisha. Sina tara.
Sasa wewe utabakiza wewe kuchungwa na mume wako. Bwana mtafute nikupeleke mimi, nikupeleke twende. Uko tayari twende?
Sasa wewe unasema kwa sauti, wewe.
Kwa sauti unamuogopa nani jamani? Bwana yuko kwa ajili yetu sisi.
Wewe sio kama naogopa shoga yangu.
Unamuogopa nani? Ila
Yule bwana mtata.
Ntola nyonyi. Ntola nyonyi. Ntola nyonyi. Ntola nyonyi wapi?
Iwe.
Hebu toka nje, toka nje, toka nje.
Kuna nini tena?
Wewe toka nje bwana, yani toka nje.
Aya.
Kazi ya dala dala timing leo, yani leo ndo nimeingia na timing leo. Why nje, toka nje wewe.
Bwana Gongalai, upo?
Yani wewe. Baba.
Leo umetupia.
Yani leo nimeamua.
Leo umeng'aa.
Unajua nilikwenda pale mchungaji akanipa zawadi.
Mchungaji wa wapi tena huyu?
Ah, mchungaji mmoja huyo. Alikuwa anaitwa sijui nani, jina lake alikuwa kama linafanana na marehemu hivi.
Eh?
Kabisa yani.
Niambie bwana huko.
Ndugu yangu.
Nataka nifagie fagie hapa.
Yaani kuna methali isemayo kwamba babu jinga inama ufikiri mali yako inaliwa. Yaani mali inaliwa.
Ati.
Mali zetu zinaliwa.
Mali zipi tena?
Alafu nimegundua kwamba kiandiko ya Mungu imesema kwamba mwanamke anaweza akavunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Ndio nimeshuhudia leo baba.
Wapi? Wapi tena?
Tunaibiwa.
Na nani?
Yaani kwa kweli wanawake hao. Kama kweli baadhi ya wanawake, maana kusema wanawake tu mnafanya kosa. Yaani baadhi ya wanawake. Yaani kama mama kadogo kananishawishi ni mama hilo. Mka wangu mimi wa kushawishiwa na katoto kadogo tu kale. Mka wako yule. Hakuna, si msitarabu kabisa.
Ufanyaje?
Yaani kwa kweli. Yaani sisi, yaani mimi nimevaa suti nikasema nitaonekana wa maana, kumbe bado tunaonekana sisi yaani wa kawaida tu.
Unajua unanifumba fumba, hebu eleweka kidogo.
Kuna mabwana zaidi ya sisi. Yaani kuna bwana zaidi ya sisi. Yaani mkao kaja kwa mkao wangu pale. Mimi ndo mkao napiga chapu. Nasikia wewe twende kwa bwana wewe, mimi sasa hivi nimepata bwana. Mpaka yeye yafanya yote bwana ndo ananifikisha hapa. Nikasema sasa rubaru wa kiaya huyu si bwana.
Unataka kusema kwamba mke wangu ana bwana?
Yaani sio kwamba mkao wako wewe ndo ananishawishi mkao wangu mimi sasa. Kako kazi kadogo kadogo ndo anakuja kushawishi mkubwa sasa.
Kwa ana bwana?
Yaani yeye na bwana wake ambaye yeye anamfikisha hapo alipo hapo. Yaani kwa kweli mimi nikajiona mjinga.
Tugende, twende. Umewakuta wapi? Wewe twende, umewakuta wapi?
Wapo kwangu, yaani mimi nimwapige chapu tu.
Twende. Twende.
Yaani sisi si mabwana, hakuna bwana sisi.
Ngoja. Unajua huu ni ujinga.
Yaani kwa kweli. Yaani sisi si mabwana, yaani kuna mabwana wa
Twende. Twende basi sasa twende.
yaani kwa kweli.
Yaani yule namchota hapa, namleta hapa.
Yaani kwanza nina.
Twende.
Au tupite huku.
Wapi?
Au twende.
Twende huku.
atakuwa ubadilike. Haya maisha sio ya kubweteka tu, kukaa tu hapa.
Kwani nafikiri tena mimi nakataa, mimi inabidi tu.
Yaani wanategemea vyombo, wanategemea ufagie. Yaani kama vile amekuwa wewe ni mfanyakazi wa hapa nyumbani.
Haya sawa, ndio nasema hivi.
Takiwa upate bwana.
Nimalize kwanza kuosha hivi vyombo, tunaondoka tu. Mimi nina shida gani?
Hapo sawa shogome.
Kwa sababu sina mtoto atakaye nifanye mimi nichelewe kwenda.
Yaani kwa sasa mimi kampeni nimefanya umeni. Sasa hapo umenipata. Natakiwa twende mama. Nini tena mume wangu?
Tulia, tulia baba. Tulia, endelea kuongea.
Kwani nini jamani?
Nini?
Endelea kuongea, njoo hapa. Sasa nyinyi mnajifanya nyinyi ni wajanja.
Jamani, kuna nini shemeji?
Yaani wewe huyu linantosha hapo, halina mwana wa ndani wala nini, mfukie hapo hapo.
Ndio hivyo sasa, shosti wangu, unatakiwa tu umpate Bwana Yesu.
Atiki.
Unatakiwa umpate Bwana Yesu abadilishe na maisha yako na ya mume wako na familia yako, sio kubweteka tu.
Nimeshakubali lakini sasa sawa, nimeshaona ni kweli. Ila tu hakuna jinsi.
Kwa hiyo tunaenda sasa.
Kwenda tuenda ngoja.
Shemeji, naona naendelea kuosha osha vyombo hapo.
Yaani ngoja.
Naosha vyombo shemeji, ndio namalizia, nataka twende tukamtafutie bwana.
Njoo hapa. Ngoja kwanza. Waongo hawa. Wewe unakubali kirahisi rahisi tu. Yaani niliponkaja mwanzo tufuhuti na ile barua kilisema sasa. Kaka nang'ang'ania kusema upate bwana, mimi naongozwa na bwana, si wewe.
Wewe shemeji, uongo kwa lipi?
Haya, naona subiri kwanza basi.
Wako kwa lipi? Yaani unapomwona mumeo unabadilisha, mimi nimpige chabu pale. Umeng'ang'ania kusema upate bwana, wewe maisha kuosha vyombo takatu. Mimi nina bwana ninafikia mpaka hapa nilipokafikia kwa ajili ya bwana maendeleo yake.
Kwa hiyo sasa, kwa hiyo unataka nini?
Wewe una nini wewe? Unamwacha unataka nini? Yaani wewe na mabwana wawili.
Eti mabwana wawili.
Alafu na wewe mkubwa nzima unashawishiwa na nusu mtu kweli wewe?
Sasa kwani alikuwa ananiambia kitu kibaya mume wangu, mbona umekurupuka hivyo?
Hatuna nafasi, twende.
Hivi wewe mume wako, hivi mume wako ana akili kweli timamu?
Hatuna nafasi, twende.
Hebu subiri kidogo.
Ana akili timamu. Hivi mume wangu na wewe ina maana wewe umeleta hey! Alo, mume wangu na wewe sijui umekuwaje.
Subiri sio kwamba
Na kweli imebadilika, ndio maana mnapanga mabwana wengine.
Gonga, hebu ngoja.
Yaani amebadilika.
Sikiliza.
Na bwana mwingine.
Hebu naomba unisikilize.
Shem subiri kidogo.
Subiri, subiri mume wangu. Kipindi sijapata bwana nilikuwa nimeshapata mtaji wa kuuza yale matunda.
Hapana.
Kipindi sijapata bwana wewe ulikuwa umeshapata kazi.
Hamuna.
Sasa itakuwa
Alafu kipindi wewe hujapata bwana, huyu ulikuwa na bwana mwingine.
Hebu nisikilize. Hapana.
Haya, na kipindi
maombi yetu si ndio yamesababisha wakapata kazi?
Ni kweli kabisa.
Sasa inakuwaje leo sijui bwana yupi wewe unamjua?
kwa hiyo bwana wepi unijua? Yaani unaongea
Unajua wewe subiri basi bwana Gonga.
Shemeji, naomba nikusikilize. Samani hapo hapo.
Samani kidogo, subiri kidogo.
na wewe mwanamke wewe mkubwa nzima.
Wewe tulia basi kwanza, na umeshanaribia system. Shemeji, huku eti amini huyu alipokuja alikwambia kwamba yani alikwambia sisi
Yaani alimwambia tu kwamba Bwana Yesu, yaani Bwana si Bwana,
Amekuja vizuri tu hapa.
Wewe baba kelele.
yeye amesema Bwana. Wewe umezungumzia Bwana mpya.
Bwana yupi? Bwana Yesu, nimempata Bwana Yesu
Amekufikisha hapa.
wewe umekurupuka.
kabadilisha maisha yangu, hutaki.
Wewe umekurupuka. Na hiyo tabia yako nishakwambiaga mara nyingi.
Nakurupuka mimi.
Wewe umekurupuka uliposikia
Umekurupuka ndio.
Ama kweli swala la ndoa kila mtu na mkewe, kweli usiingilie mambo ya ndoa.
bwana ukajua ni
Yaani ukweli ninakupa bado mimi naonekana mimi mbaya. Anasema na Bwana anamfikisha hapo, si huyu.
Baba ni hivi.
Wewe mbona kusema Bwana Yesu?
Shemeji ni hivi. Naomba ubadilike.
mama, twenzetu.
Mimi nilikuwa na maana ya hivi, kuja hapa kumshawishi mke wako. Twende kanisani
Mama twende.
Yaani umenitia aibu wewe bwana wewe.
tupate maombi yatuingie
Yaani umenitia aibu mimi basi tu
Evo.
kichwani.
yani.
Mama Ili.
Bwana Yesu anasaidia kwa kila jambo na kwa kila kitu, anabadilisha na familia.
Yaani kuna watu
Mama Adela tugende.
Kama mimi alivyobadilisha familia yangu na mume wangu hivi.
kama Mungu alivyokubadilisha wewe kuwa mfupi.
Na nyinyi mnatakiwa mbadilike.
Haya twende basi Mama Adela, haya twende.
Bwana umedhani wewe. Jamani, mwambie mume wako abadilike, mbadilike.
Shemeji. Shemeji alivyokuambia rafiki yako.
Abadilike,
Mimi nimebadilika.
Mimi nimeshamuelewa.
Mume wangu twende.
Ngoja tutasema.
Ungesema Bwana Yesu tu, kwani ingekuwa nini?
Umpokee Bwana Yesu, ukimpokea
Wewe ungesema tu.
Acha kukurupuka.
Bwana Yesu kila kitu kinanyooka.
Kurupuka nini? Bwana Yesu kweli najua kwamba Bwana Yesu ndio kimbilio la kila mtu, lakini wewe kuja kwa Bwana Yesu umesema Bwana.
Wewe umekurupuka bwana, wewe kubali.
Hata wewe umekurupuka mwanaume kubeba mzigo wa kike.
Twende, twende. Hayakuhusu.
Nani na nini hapa?
Nataka kuosha vyombo.
Unataka kuosha vyombo wapi? Wewe hivi wewe uko timamu kabisa wewe?
Ulinikubali vipi kama ningekuwa timamu?
Sikukubali kwa mambo kama haya. Umekuta watu wanaongea, sikiliza kwanza. Umeshakurupuka, umemfuata yule bwana, labda hata alikuwa na kazi zake huko nyumbani kwake, umemleta hapa, jicho limekutoka, utafikiri fundi saa.
Hata familia wanaweza kujadiliana kwenye jambo lingine, si mke.
Haya, samalizana nao. Nitokee mimi hapa bwana, nataka kumwaga maji.
Ngoja nikamwage mimi.
Sitaki mimi, watoka hapa. Mwaga haya. Haya, haya, kamwage kule. Beba haya hapa. Beba haya. Haya, kamwage kule.
Ila swala la Bwana ile angeliweka wazi.
Swala la bwana kitu gani? Umesikia vibaya. Mimi naweza nikakuacha wewe.
Huwa mnabadili maneno mkiona kwamba kesi imekaa vibaya. Ningemtaja Bwana Yesu, kwani Bwana Yesu anjui mtu kila mtu.
Bwana lete sufuria hapa mimi nioshe.
Haya.
Futuhi. Ndiyo, ni Futuhi.